Tuwekea barabara za majina ya viongozi wetu.
Ndio.
Na Tanzania tumepiga mfano sana kwa maana kwamba sio viongozi tu wa Tanzania, hata viongozi wenzetu kutoka katika nchi nyingine za Kiafrika. Na hili ndio neno mwalimu wangu hapa Profesa Mtembe huwa analipenda sana, umajumui. Umajumui ni ujamaa, ni upamoja.
Ndio.
Yani ninavyokuwa niko Afrika Kusini nijihisi kama niko Tanzania, ingawa baadhi ya mambo yanaweza kuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo unaona kwamba ndio maana kuna barabara ya Samora, umeona Samora Machel, na barabara ya Kaunda, umeona.
Kaunda,
Alafu ndio unakuja kwa viongozi wetu sasa, Bibi Titi, umeona Mzee Ali Hassan Mwinyi ambaye leo amepita barabara hii kwa mara ya mwisho.
Kenyatta.
Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa kuendelea kuenzi na kutoa majina haya kwa vitu mbalimbali kurejelea viongozi wetu. Unaona hata Mwalimu Nyerere kuna vitu vingi sana. Hata kazini kwangu mimi ni kwa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tunaipongeza kwa jambo hili la ambao leo sasa hata wale vijana ambao tumeona wamekaa kando kando ya barabara ndio wanapata picha. Hata mwalimu akiwafundisha kule skuli sasa wanapata picha, kumbe hii barabara.
Naam. Daktari Ahmed Sof, wakati unaendelea kuhanikiza katika hilo, Khalid Gangana yeye alikuwa katika msafara na ameshafika tayari msikitini ili kuendelea kutujuza yale ambayo yanaendelea ndani ya msikiti, hasa katika kufanyikwa kwa ibada ama ya salati jeneza kwa marehemu Alhaj Ali Hassan Mwinyi. Kwako Khalid Gangana.
Yeye ndo aliyesema alaikum bisidqi, jilazimisheni kusema ukweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli wampeleka mtu kwenye wema.
Asante, asante kutoka studio za televisheni. Sasa ni katika msikiti huu wa BAKWATA ama unaweza ukauita msikiti huu wa Muhammad wa sita wa Morocco, waumini wengi wakiwepo hapa baada ya swala ya Ijumaa. Ni ibada vile vile kubaki kujua nini ambacho kinafuatia. Inakuwa ni kawaida mawaidha kukumbushana yaliyo mema, lakini leo ratiba inabadilika hapa. Yupo mwenzetu ambaye anatakiwa aswaliwe, nao ni utaratibu, hata raia wa kawaida nao wanapatiwa huduma hiyo, lakini huyu si wa kawaida hivyo, japo naye alikuwa akiishi maisha ya kawaida kwa mujibu wa majirani hapo, ama ndugu na jamaa wa karibu. Huyu alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu ya pili, ndiyo Mohamed Nasr Sheikh huyo. Kunafuata mwongozo mwingine hapo kwa ajili ya swala. Viongozi mbalimbali wameshafika hapa, umeona vile rais mstaafu Kikwete, lakini na rais Hussein Mwinyi. Tupate basi matangazo hayo kutoka hapo msikitini hapo, mashehe wakiongoza ibada hii.
Mwili huo unaingia, tusimame. Maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali ndiye atakayetawalia sala hii ya janaza. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na waomba ambao mmefanya kazi yenu mtairudia tena baadaye.
Fa'tabiru ya ulil absar, fa'tabiru ya ulil absar. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.